Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali yako?
Alhamdulillah, unaendeleaje shehe?
Alhamdulillah, leta habari.
Alhamdulillah. Da, bwana nimekupata shehe wangu, nakutafuta muda mrefu nikupigie, mtandao ukawa unasumbua sumbua.
Pole sana.
Nashukuru sana kwa kukupata. Mwenyezi Mungu. Ongea na Ustaz Juma na Msoma.
Ndio.
Halo, salamu alaikum.
Ndio mimi sasa nakusikiliza.
Alaikum salam. Shekhe, sisi tuna msikiti wetu hapa uko Ilala, mtaa wa Pangani na Morogoro.
Aha. Mhm.
Huu msikiti ulikuwa ni wa wazee wa madhehebu Shafi Suna Kadiria.
Ulikuwa mama?
Ulikuwa msikiti wa madhehebu ya Shafi Suna Kadiria.
Mhm.
Wewe ulikuwa huu hapa. Wale mabwana wakaja wakapora,
Aha, mabwana gani hao?
walipopora hawa wanani wanajiita Salafi,
Aha.
walipopora msikiti wa Salafi hawa masafi, ikabidi wanataka kubadilisha katiba. Walipopeleka Rita ile katiba, tukakaa katika kikao, ikaonekana Rita wakaamua kwamba katiba ifanyike kwa uchaguzi wa mwaka 1995.
Mhm.
Lakini cha kushangaza, wakishirikiana na katibu wa mkoa, katibu wa makao makuu wa BAKWATA, wamekwenda kinyemela, wanataka kufanya uchaguzi wa katiba 1922 23.
Mhm.
Tunawauliza, hii katiba hii kaiondoa nani? Hawajui. Wakafanya kikao chao cha siri, wakaitana Rita, wakamwita katibu wa mkoa na kijana mmoja anaitwa Musa Azishi na watu wa Rita, wakajifanya kwamba huyu kijana akatumwa na mama kwa ajili ya kusimamia kufanya uchaguzi msikitini, lakini katika njia za na mama, yani Mama Samia
Mhm. Katumwa na nani? Mama gani? Yeye mtaje jina. Kwamba ndo amemtuma.
ndo amemtuma watoe katiba yetu, wafanye katiba, waweke katiba mpya.
Aha.
Sasa hivi tunampigia katibu wa mkoa wa Jamali, anasema yeye anafanya kazi na Rita, akaambiwa kesho aje kutangaza msikitini kwamba kesho kutakuwa uchaguzi na nani. Tunauliza, mbona sisi hatujapata taarifa hizo wala hatujajua katiba gani inatumika, kwa sababu wameshachukua rushwa. Yeye anamtegemea sana katibu mkuu wa BAKWATA.
Wewe umejuaje kama amechukua rushwa?
Kwa hiyo ndio maana kwa sababu unatoaje katiba ya mtu bila mwingine kumshirikisha mwenye katiba yake?
Mm.
Hapo unalionaje?
Usimfishe shehe, mwambie yote shehe, usimfishe hata mmoja.
Ah, tunajua kidini, kidini ukisema jambo sharti huo na ushahidi na huo umeliona.
Wametoa
Ukisema kwamba amechukua rushwa, hiyo ni na kama ikiwa hajachukua ina maana umemsingizia.
Sikuo ni zana sawa. Na mimi kwa sababu unasema hivyo kwa sababu gani?
Eh, eh,
Wao walifanya kikao cha siri, umenielewa eh?
eh, eh.
Hawa wenzetu wale tayari, kwanza unajua nini, utaona BAKWATA waliambiwa na Rita mwanzo kwa katiba 1995 wasimamie uchaguzi, waingie msikitini wachukue msikitini, yani msikitini ule wauchukue ndani ya siku 60 chini ya BAKWATA.
Mm, mm. BAKWATA alimwambia nani hivyo?
Rita anamwambia BAKWATA chukua kasimamie msikiti ndani ya siku 60 alafu uchaguzi ufanyike.
Eh.
Sasa huyu aliopewa hii barua hafanyi mambo yale, anajua wale akiwatoa wale manani hawa masalafi pale, na wao washachukua hela, ibada dua zitakuwepo nini, kwa hiyo watu watakuwa wamebadilishwa kiakili. Sijui hapo umenielewa eh?
Sasa nimekuelewa vizuri na nataka tuende vizuri. Rita wakati wanatoa maelekezo walitoa kwa mdomo au walitoa kwa barua maalum ambayo wewe uliiona?
Mara ya mwanzo walitupa si tulipokaa katika kikao waliandika kabisa na msimamizi, yani wizara ilituma barua kutoka wizara ilimtuma mtu akitoka Dodoma kuja Dar es Salaam kuja kulizungumza katika mkutano, na mpaka yule bwana anaondoka kwenda kurudisha majibu kwa katibu mkuu na waziri, ina maana kwamba katiba inasema itumike 1995.
Mm. Eh. Mm.
Alafu mara ya pili akishirikiana na mkurugenzi mmoja wa Rita anaitwa Kugesha, wakaja wanajidai kumwambia baada ya wiki 2 kupita, wanamwambia chifu wao kwamba tulikosea, kwa kompyuta ilikosea na sisi tulikosea.
Mm.
Chifu akawa siku ya kwanza yule chifu akawa mkali, akamwambia inakuwaje ipite muda wote msione mje kuona juzi na jana kwamba katiba hii imekufa.
Eh. Mm.
Baada ya hapo kuona wao sasa wakaita kikao, huyu katibu mkuu akamchukua na huyu ndo Musa Azishi.
Eh.
Huyu Musa Azishi akajidai yeye katumwa na mama, naona, na akaingia na katibu mkuu akamwita shehe wa wilaya, akamwita shehe wa mkoa, shehe wa wilaya, wakamwita katibu mkuu wa wilaya, katibu mkuu wa mkoa.
Eh.
Kwa nini wameita
Huyo aliyesema ametumwa na mama, jina lake anaitwa nani? Jina lake kamili?
Musa? Maanake mwenyewe wanamuita Musa Azishi au Musa Musa au Musa Mpemba.
Mm.
Angeweza kuja
Mhm.
tuko vizuri kweli, tungekuwa karibu naye.
Umeona hiyo bwana?
Eh.
Sasa baada ya kuona kwamba mwanzo kati huyu chifu kawa mkali, wakaona huyu chifu naye wamtumie Musa Azishi aje kumwambia chifu kwamba yeye katumwa na mama.
Eh.
Na huyu katibu wa wilaya huyu anadhibitiwa na katibu mkuu.
Eh.
Shehe wa wilaya anadhibitiwa na katibu mkuu. Kwa hiyo hili jambo likawa limeenea, na kama unavyojua bwana wa Msoma, mtu akikupa rushwa, kwa sababu sisi tuko pamoja, mtu akikupa rushwa anakutangaza.
Eh. Eh. Mm. Eh.
Wale wanasema katibu mkuu amempa milioni 17 na huyu katibu wa nani wa mkoa amempa milioni 10.
Mm.
Si umenielewa? Kwa sababu mtu akitoa rushwa, na hapa tuko watu tuko wenyewe kwa wenyewe, maneno haya ndio yanazunguka.
Eh. Eh.
Nisha angeweza kuja tungekaa naye kitako tu.
Naona sasa hiyo ndo ilivyo.
Moja kaza
Yes.
Tumejitahidi, tunataka leo tuongee na mufti, tumeambiwa mufti karudi, lakini hatujajua mpaka sasa mufti tunampataje.
Eh. Nini?
Na kesho tumeongea na Jamali saizi
Eh.
alitangaza na Rita.
Wewe ni nani katika huo msikiti? Yaani wewe upo kama nani?
Mimi kama wazawa ndo makamu mwenyekiti.
tungeonana naye shehe, tumuombe shehe tuonane naye huyu Muislamu atusaidie.
Hauna cheo chochote kile pale msikitini?
Atatusaidia sana.
Kwa ndani mle mimi sina chochote, kwa sababu katiba yetu na wale tofauti, kwa sababu wale ni masalafi, sisi ni wachafi.
Mm.
Kwa hiyo katiba zetu ziko mbili, si katiba yetu ndio iko ya mwanzo 1995, wao katiba yao ni 2020 na ngapi.
Ah.
Kwa hiyo mimi sasa hivi simo ndani, na sisi na wale hatugombanii uongozi, tunagombania madhehebu ni tofauti. Sisi tukimaliza kusali tunamsalia Mtume, tunaomba dua.
Ah. Mm. Na,
Nasemaje? Saa hizi sisi tulikuwa tunakuomba kwa sababu kesho tunasikia katibu wa wilaya wa mkoa hao wanaochukua mipango kesho atakuja.
eh. Eh.
Sasa tulikuwa tunataka jambo hili lizuiliwe mapema, mufti alifahamu.
Kwa kuuliza hao waliobadilisha katiba ya msikiti, kwani msikiti si una kamati?
Kabla ya kamati ulikuwa na bodi ya wadhamini.
Na ikawaje?
Bodi ya wadhamini ya Masjid Rishadi ambayo kwa mujibu wa katiba ya mwaka 95
Mhm.
ndio wanatakiwa sasa hivi wafanye uchaguzi ili kupata wadhamini wengine wapya.
Mhm. Mhm.
Lakini Rita wakishirikiana na BAKWATA, na sio BAKWATA, katibu mkuu wa BAKWATA akishirikiana na katibu wa mkoa,
Mm. Mm.
wao ndio wanashinikiza uchaguzi ufanyike kwa katiba mpya ya mwaka 2022
Mm.
ambayo katiba ni kinyume na utaratibu wa uwepo wa katiba ya mwaka 95, kwa sababu ili kuiondosha katiba ya mwaka 95 kuna utaratibu wake ambao haukufanyika huo utaratibu.
Mm. Mm. Sasa kuna swali ndani kuulize.
Ndio.
Uliniambia huo msikiti ulikuwa katika madhhabi ya Imam Shafi radhiallahu anhu.
Naam, Shafi Kadiria.
Na Shafi Qadria, na ukasema ameingia Salafi ambao tunataka kusema ni Answari ama Wahabia,
Ndio. Ndio.
na BAKWATA ni watu ambao wanafuata Shafiia.
Ndio.
Sasa wewe unaipinga BAKWATA ama uko upande upi?
Hapa kwa mujibu wa maelekezo tunaipinga BAKWATA kwa sababu imeenda kuvuruga utaratibu ambao ndio unaenda kulingana na matakwa yao wao BAKWATA.
Sasa
Lakini katibu mkuu yeye ndio ameleta vurugu kuwaunga mkono Salafi.
Yaani BAKWATA ambao ni Shafiia waungane na Wahabia wawe ni kitu kimoja, yani Ansari Sunna ambao ni Salafi.
Ni katibu mkuu sasa huyo, sio baraza la ulama kama lilivyoagiza.
Katibu mkuu ndio mtendaji, na mtendaji lazima anachokitenda lazima baraza la ulama wao wanafahamu. Hawezi kutenda bila baraza la ulama bila kujua kufahamu chochote kile.
Hapo ndio utata unapoingia, kwa sababu kwa mujibu wa mawasiliano yetu sisi na baraza la ulama, wao baraza la ulama hawana shaka kabisa na tunapokwenda. Sasa kwenye utekelezaji sasa ndio tatizo lilipoanzia.
Mlishai kufanya process ya kwenda kukutana na baraza la ulama BAKWATA?
Baraza la ulama wanasema sasa katika hili, kwa sababu jambo linamhusu katibu mkuu, itabidi mufti atakaporejea ndio tumueleze. Sasa kwa hii hali ya kwamba mufti inawezekana amerejea leo mpaka kesho, ina maana ofisini kwake kumpata ndio alamu ya alamu.
Mufti amerejea jana.
Sasa kumpata kwake kwa mujibu wa maelekezo ya Sheikh Jongo Kwamba atakapokuja mufti ndio tukae naye sasa pamoja na watu wengine tulijadili hili jambo. Sasa kwa spidi tunayokwenda nayo ndogo, huenda hawa jamaa ikawa kwa spidi yao kali wakafikia mahali wamefikia tamati ya jambo lao.
Sasa tuseme msikiti unaibiwa, si ndio?
Msikiti unaibiwa.
Na wanaouiba msikiti ni watu gani? Ni BAKWATA, ni Salafia?
Ni Salafi kwa kushirikiana na katibu mkuu wa BAKWATA.
Kwa hiyo nataka kuniambia katibu mkuu wa BAKWATA anashirikiana na Salafi bila baraza la ulama kujua na bila mufti kujua?
Ni sahihi kabisa.